Ni ziara ya siku 4 wilayani Handeni mkoani Tanga katika vijiji mbalimbali kupitia chama cha NLD kufanya kampeni zake na hatimaye siku ya leo kufika tamati juu ya kampeni hizo kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Wanenaji wenye kunena wanasema hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, hakuna lenye mwanzo likakosa tamati. Tushuhudie kila ambacho kimeweza kufanyika siku ya leo. Nasir bin Nasir, cameraman si mwingine ni Sam Sampos. Endelea kubakia nasi na wakati mwingine tena tukutane. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe pamoja na kucomment.
Kwa majina naitwa Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu wa NLD. Kimsingi maelekezo yetu, kwanza nianza maelekezo kwa viongozi ambao watachaguliwa chama chetu ni kwamba hapa mradi huu wa bomba la mafuta bado una malalamiko makubwa sana kwa wananchi kwamba hawajashirikishwa katika kiwango kinachostahili, na wao wanalenga katika ajira, kwamba ajira hizi katika sera za mradi zinahitajika wapatikane wakazi wazao wenye sifa. Na hapa kata hii ya Mabanda na Misima hao wapo vijana wamesoma vizuri, wana elimu, lakini pia waliwapa kozi hao hao watu wa bomba la mafuta, lakini waliwapa ajira wafika hata 2%. Sasa maana yake ni kama waliwapa kozi kiini macho. Kwa hiyo maelekezo yetu, viongozi watakaochaguliwa tunahakikisha wanakwenda kuzungumza na mameneja wa miradi waweze kuangalia sera zao waweze kuzifuata, kwa sababu hapa kuna makabila tofauti tofauti, hatuyakatazi, lakini kwa nini wakazi wamekosa ile haki ya ukazi wao kwa mujibu wa sera ya uajiri wa kampuni? Sindeni tumepita kwa Dikwazu, tumepita kwa Matuku, hapa Misima na Mabanda. Kero ya migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji ni mikubwa sana, bado haijapatiwa ufumbuzi na mamlaka zinazohusika hazijachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria ili hatua masuala haya ya marumbano yaweze kutatuliwa. Kwa hiyo hicho ni kipaumbele chetu ambacho viongozi wetu wakichaguliwa wanakwenda kusimamia hili, na mwarobaini wake ni kwenda kutengeneza mipango miji, mpango wa matumizi bora ya ardhi yaainishe upande wa wafugaji na upande wa wakulima. Lakini cha tatu ni kwamba nchi yetu hii, wilaya yetu hii Handeni ina shida ya maji. Lakini hapa ninapozungumza kuna mradi unaitwa Mama Samia wa milioni 600 ambao mradi ule hatujui umefanya kazi eneo gani, kwa sababu maji hatupati, na tunaambiwa kwamba milioni 600 zimetumika kwa ajili ya mradi wa Mama Samia katika kata ya Mabanda. Hatuoni hayo maji, lakini akitoka ni kama homa ya vipindi. Kuna wakati yanatoka maji ya baridi kwenye bomba hilo moja, kuna wakati yanatoka maji ya chumvi kwenye bomba hilo moja. Sasa hii elimu nayo watu wa kemia au wa mainjinia wa maji watueleze elimu hiyo wamesomea wapi, kwamba bomba moja lina uwezo wa kutoa maji ya chumvi na maji ya baridi. Hii pia ni kero ambayo tunawaelekeza viongozi wetu ambao watachaguliwa waweze kuisimamia kwamba haya maji yanapopatikana, kwa nini anakuja na mang'amung'amu? Kuna wakati ya chumvi, kuna wakati ya baridi, lakini pia hayapatikani kwa wakati. Hapa dumu ni shilingi 1000. Hapa tunapoishi dumu ni shilingi 1000. Mtu ana kipato gani cha shilingi 1000 aweze kutumia madumu matano kwa siku? Maana yake ni 5000 kwa mwezi. Shilingi ngapi? 450,000. Huyu mtu hapa ana mshahara? Huyu mtu hapa ana kazi gani ya shilingi 450,000 kwa ajili ya madumu matano kwa siku? Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao watachaguliwa kupitia chama chetu cha NLD waweze kwenda kusimamia kero ya maji.
Kwa majina naitwa Sabra Anthony Masanza, ni mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo wa NLD, lakini pia ni katibu ofisi ya katibu mkuu taifa NLD. Kwanza mimi napenda kusema wananchi kwa ujumla, kwanza watuamini chama cha NLD kwa sababu chama cha NLD kimekazia haswa kwenye maendeleo, haki na uzalendo. Kwa hiyo hakuna vyama vingine vyovyote watakapopata vitu kama hivi ambavyo nimevisema. Kwa hiyo kwanza watuamini, na pili waamini kabisa kwamba sisi tutawavusha wananchi wa eneo hili la Mabanda endapo watachagua viongozi wa serikali za mtaa na wajumbe wao. Kwa hiyo watuamini kabisa 100% tupo vizuri.
Kwa majina ninaitwa Salim Saidi Madola, katibu wa NLD wilaya ya Handeni mjini na vijijini. Hali mpaka sasa hivi kwa kweli inatupa nguvu kwa Kwa sababu tangu tulivyoanza juzi tulikuwepo Kwedikwazu na tukarudi Sindeni, tukarudi kijiji kinaitwa Kibaya na sasa hivi tuko hapa kata ya Mabanda. Hali inaenda vizuri ya kampeni kwa kweli. Kwa wananchi wa eneo hili naomba tuwe pamoja, tuendelee kupambana na watuunge mkono na waunge mkono wagombea wetu ambao tunatarajia watakuwa viongozi baada ya kampeni hii.